عذاب القبر في الإسلام.
وسعت الكل رغم أنك ضيق، لا باب لك ولا شباك. أيها القبر المظلم الضيق.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت.
Alhamdulillahi dhi jalali wa shar'i liharami wal halali thumma salati llahi masalami ala nabiyyi Mustafa Tihami Muhammadu hadi min dhalali wa afdalu sahibu wa khairu ali. Baada ya kumshukuru Allah jalla wa ala na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tuwakaribisha tena karibuni katika kipindi chetu cha maudhui au mawaidha ya dini ya Kiislamu katika lugha ya Kiswahili. Leo tutaendelea na part 2 au episode 2, mada ya mauti. Ya leo siyoyajua kuhusu kifo au kwa nini ni viumbe lazima wafe. Hii ndio maandalizi yetu au maudhui yetu kwa siku ya leo. Lama arada Allahu an yakhluqu bani adama fi dhahri al-ardi qala Allahu ta'ala almalaikati inni khaliqu bani adama faqala almalaikati ya rabbi innal arda lan tas'ahum fa inna bani adama kathir liannaka masakhta dhahri adama fara'ayna dhurriyatahu dhukuran wa inathan wa dunya lan tas'a faqala Allahu ta'ala inni khaliqul maut sayatabadaluna yuntalikun wahidu bada wahid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kuumba bani Adama aliipatia ardhi habari na vile vile malaika wakapata habari. Mwenyezi Mungu akawaambia malaika kwamba mimi nataka kuumba kiumbe kinaitwa bani Adam au mwanadamu. Malaika wakasema hakika yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawa bani Adama ni wengi mno, ardhi ni kidogo, haiwatoshei hawa bin Adam. Hakika yako wewe ulipo futa au kupangusa juu ya mgongo wa Adam, tumeona dhuria, vile vizazi vya bani Adam basi ni vingi mno kiasi cha kwamba ulimwengu ni kidogo, hawa bin Adam hawataweza kutoshea katika ardhi. Mwenyezi Mungu akawaambia malaika wake, msijali kwa hilo kwamba bin Adam ni wengi, mimi nimewaumbia kitu chengine kinaitwa mauti au kifo. Watakuwa wanakuja hawa wanaishi, wanakufa, wanazaliwa wengine wanaishi, wanakufa, wanazaliwa wengine wanaishi, wanakufa. Kwa mkadirio huo au mpangilio huo utawatosheleza binadamu katika ardhi, watatoshea binadamu katika ardhi. Basi malaika wakamuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawa binadamu watakapokuwa wanajua kwamba kuna kifo, je, watakuwa na utamu gani katika maisha ya dunia? Mwenyezi Mungu akawaambia malaika, msijali kwa hilo, nimeumba kitu chengine kinaitwa tamaa. Binadamu watakuwa wafa, lakini kwa muda kidogo wanasahau na wanafanya tamaa ya ulimwengu kana kwamba hakuna kufa kabisa. Kwa hiyo hiyo tamaa basi itawafanya waishi katika ulimwengu kana kwamba hakuna kifo. Ndio mwenye shairi asema, idha hamalta janaza fa'lamu innaka ba'daha mahmul ya man bidunya ishtaghal wa gharraqa tula al-amal almautu ya'ti baghtatan wa qabru sunduqu al-amal. Utakapobeba jeneza kuipeleka kaburini, jua na wewe bado au siku za karibuni jeneza lako litabebwa na watu wengine kupelekwa kaburini.
Utakapoosha maiti, jua na wewe pia muda kidogo hivi mwili wako utaoshwa na watu wengine. Utakapochimba kaburi kumstiri Muislamu mwingine, jua na wewe pia kaburi yako muda kidogo hivi itachimbwa na watu wengine kustiriwa. Ya man bidunya ishtaghal, ewe mwenye kujishughulisha na kutafuta anasa za dunia. Wa gharaka tula al-amal, na ikakughuri wewe kutafuta wingi wa mali na anasa. Almautu yaati baghtatan, mauti yanakuja ghafla. Wa qabru sanduqul amal, na kaburi ni mahali pa mali njema. Kama tulivyosema kwamba leo tunazungumzia yale usiyoyajua kuhusu kifo au usiyoyajua kuhusu mauti. Innaka mayitu wa innahum mayitun, hakika yako wewe Mtume Muhammad ni maiti na hakika yao wao umati wako ni maiti. Hii ni aya iliyomshikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa yuko hai, yuaishi, ni mzima, yuapumua, yuaoa, yuala, yuanywa, yualala, lakini ashukishishwa hii aya, innaka mayitu wa innahum mayitun, hakika yako wewe Muhammad ni maiti na hakika wao umati wako ni maiti. Kabla hatujafasiri aya hii moja kwa moja, inazungumzia umauti. Hakika wewe Mtume Muhammad ni maiti na hakika ya umati wako ni maiti vile vile. Sasa aya hii hatujaelewa tafsiri yake vizuri. Mtu akwambie hakika yako wewe ni maiti, hakika yako wewe ni maiti, yani umekufa. Lazima tuelewe vizuri aya hii. Maiti maana yake ni nini? Hii aya twaisoma usiku na mchana, lakini bado hatujaelewa tafsiri yake vizuri. Maiti tafsiri yake au kufa tafsiri yake, maana halisi ya kufa. Sisi watu wa sasa tukisikia mtu amekufa huwa twaelewa moja kwa moja katika bongo zetu kwamba huyu habari zake zimeisha. Na iwapo wewe na adui wako utafurahia zaidi, adui wangu aliokuwa akinisumbua leo mambo yake yameisha, au nimemaliza, kwisha, hakuna tena, kwa sababu hatujaelewa maana ya kufa ni nini au maana ya kifo ni nini. Maana ya mait alintikalu min hali ila alhal. Maana ya kifo au maiti ni kugura kutokamana na hali nyingine kwenda hali nyingine. Mfano, wewe ulikuwa ni mkaazi katika mitaa ya Kiwanjani. Baada ya miaka kukaa katika mitaa ya Kiwanjani, ukaona Kiwanjani hakukufai tena, afadhali kugura kwenda mitaa ya Bulapesa. Au ulikuwa mkazi wa Bulapesa, ukaona Bulapesa hakukufai tena, afadhali kugura kwenda mitaa ya Kambi Garba. Au ulikuwa mkazi wa town, Downtown, ukaona huku hakunifai, afadhali kugura kwenda mitaa ya Tuluroba. Alintikalu halun ila hal, maana ya kifo au kufa ni kugura hali nyingine kwenda hali nyingine. Hiyo ndio kufa, bali sio kumalizika kwa yule mtu, sio kumalizika kwa yule mtu. Na tutathibitisha haya kwa aya nyingi na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kufa sio kumalizika kwa yule mtu. Huwa lintikalu min halin ila halin, ni kutoka kwenye hali nyingine ya kimaisha na kuenda kwenye hali nyingine ya kimaisha. Bado tuko hapo hapo. Ukisikia aya inayosema kullu nafsi dhaikatul maut, kila nafsi itaonja mauti, maana yake nini? Maana yake ni kwamba nafsi hii, nafsi itaachana na kile kiwiliwili.
Ukisikia aya inayosema kullu nafsi dhaikatul maut, kila nafsi itaonja mauti, maana yake ni kwamba nafsi itaachana na kiwiliwili, itatenganishwa, mwili uwe hapa, nafsi iwe huku. Hiyo ndio maana ya kila nafsi itaonja mauti. Kwa hiyo hapo ndio tunasema kwamba fulani ni maiti kwa sababu imetenganishwa kiwiliwili chake na nafsi yake. Wala haijakuwa ndio mwisho wa yule mtu kwamba mambo yake yameisha. La, haitokuwa hapo ni mwisho wa yule mtu kwamba mambo yake yamemalizika, bali amegeuza style ya maisha, anaishi katika aina nyingine ya kimaisha, na ndiyo yanaitwa maisha ya barzakh. Wafu na wazima au wale walio hai wengi ni kina nani? Aliulizwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya wafu wale waliokufa tukawazika katika ardhi, na hawa waloko hai wanaoa, wanakula, wanakunywa, wanatembea, wanafanyiza kazi, wengi ni wakina nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akajibu moja kwa moja kwamba wengi ni wafu, kwa sababu licha katika wale walio katika makaburi kuna wengine bado hatujawatia katika kaburi, wako juu ya mgongo wa ardhi, lakini walikufa kitambo sana. Na upande wa pili pia vile vile kuna wale ambao kwamba tumewatia katika ardhi, tukafukia na mchanga, tukawazika, kukamea na nyasi, lakini bado wako hai, wanakula riski, wanaruzukiwa, wanakunywa, wanastarehe, na sisi tumewazika ndani ya ardhi. Mwenyezi Mungu asema, wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'u inda rabbihim yurzaqun, wala msiwadhanie wale waliouawa katika njia ya Mwenyezi Mungu kwamba ni maiti. La, bali wako hai, bal ahya'u inda rabbihim, bali wako hai mbele ya Mola wao wanaruzukiwa. Je, maiti hula? Maiti hunywa? Iwapo twaitakidi kwamba yule alokufa mambo yake yamemalizika, mambo yake hakuna tena, inabidi aya hii tuifute katika Qur'an, kwa sababu aya hii ndio inatuambia kunao walokufa wakazikwa, lakini hawajafa, bado ni wazima wa afya, wanaruzukiwa, wanakula. Ni ile hali ya kwamba wametoka katika uhai huu wa dunia wameenda katika uhai wa akhera. Aya nyingine vile vile inasema wala takulu liman yuktalu fi sabilillahi amwat, msiwaseme au msiseme wale walouawa katika njia ya Mwenyezi Mungu, msiseme hao ni maiti, msiwaite hao ni maiti. Bal ahyau, bali wako hai, walakin la tashurun, lakini nyinyi elimu zenu, nyinyi binadamu elimu zenu ni ndogo, hamjui, hamuoni jinsi walivyokuwa na uhai, jinsi uhai wao unavyokuwa. Kiasi chenu cha elimu ni kidogo kiasi cha kwamba hamwezi jua uhai wao uko namna gani. Hapa tunaanzia na neno maiti. Kwanza uelewe, ukisikia mtu kafa amefanyika nini? Tumefafanua kwamba ukisikia mtu amekufa amefanyika nini, na ukisikia nafsi imeonja mauti imefanyika nini nafsi na kiwiliwili. Haya yote mawili tumefafanua. Na tukiwa hapo hapo kwa huyu mtu muovu, tumetaja mtu mwema kwamba wako hai kwa Mwenyezi Mungu wanaruzukiwa, lakini sisi binadamu elimu yetu ni kidogo, hatuwezi fahamu uhai wao namna gani. Kwa hawa watu waovu ambao kwamba walimsahau Mwenyezi Mungu hapa duniani, wao pia wako na uhai, maisha yao hayajamalizika kwamba wamekufa ndio mambo yao yamemalizika. La, Mwenyezi Mungu asema aya moja katika Qur'an, annaru yu'raduna alaiha huduwan wa ghashiyan wa yawma taqumu saa. Moto unapelekwa katika makaburi ya wale makufar, wale watu waloghafilika na ahadi zake Mwenyezi Mungu na amri zake Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni mpaka siku itakaposimama kiyama. Je, mtu anayepelekewa moto kaburini mwake, bimaana kwamba anaadhibiwa, kama amekufa amemalizika, hii adhabu ya kazi gani kwake yeye? Kama amekufa ameisha, hii adhabu Mwenyezi Mungu anampelekea ya nini ndani ya kaburi yake? Tuko katika hali ya kurekebisha kwamba mtu anapokufa huwa maisha yake bado yanaendelea, isipokuwa sisi binadamu elimu yetu ni kidogo, hatuna ujuzi wa kujua aina gani ya maisha wanayoishi. Kwa hiyo bimaana kwamba wako hai, ni wazima na wanahisi ule uchungu wa adhabu, ndio Mwenyezi Mungu anawaadhibu asubuhi na jioni mpaka siku itakaposimama kiyama. Bado niko hapo hapo, mwanadamu roho yake imetolewa katika chumbani mwake, bado itasafirishwa, itapelekwa mpaka Baitul Muqaddas. Ile msikiti Baitul Muqaddas ndio kitovu cha ulimwengu, ndio kuna ngazi baina ya ulimwengu na dunia. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam ayoishi Maka, lakini safari yake ya Israi wal Miraj haijaanzia Maka, akaenda mpaka Baitul Maqdis Jerusalem, ndio akaswali, ndio ikaanza pale safari yake. Yani hapo ndio kuna ngazi. Miraji ni ngazi ya aina zote za madini. Madini ya shaba iko ndani, dhahabu, lulu, fedha, marijanu na kadhalika na kadhalika. Ngazi hiyo ndio inaunganisha baina ya samai na ardhi. Sasa mwanadamu roho yake imetolewa katika chumbani kwake, basi itasafirishwa mpaka Baitul Maqdis. Inapofika Baitul Maqdis, inapanda na ile ngazi aloitumia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Israi wal Miraj. Basi roho inapofika Baitul Maqdis inapanda katika ngazi ya Miraj aliopanda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari yake ya Israi wal Miraj. Inafika hadi kwenye mbingu ya dunia. Yani katika mbingu na dunia kuna kikomo ambao kwamba ufunguliwe mlango uingie katika mbingu ya kwanza. Kila kitu duniani kinasikia harufu mbaya, mnuko, harufu inayotoka na ile roho, isipokuwa binadamu na majini ndo wameharamishwa kusikia harufu hii. Wanaulizana wanyama, wadudu, samaki, ndege, ni harufu gani hiyo? Malaika wanajibu ni Jabbar, ni adui wa Mwenyezi Mungu fulani bin fulani, leo ndio anakutana na Mwenyezi Mungu. Lakini binadamu na majini wote hawezi kusikia harufu hii wala sauti hii ya ukelele ambao viumbe vingine wanasikia harufu mbaya, wanapiga kelele. Kwa nini? Kwa sababu ashaonyeshwa hii nafsi, ishaonyeshwa zile adhabu ambazo kwamba imeandaliwa kule kaburini. Mwili uko ndani ya rumu, hata haujaoshwa kamwe, lakini adhabu zote ambazo kwamba ziko mbele yake tayari ameonyeshwa kwamba leo utazikwa, leo kuna shujaa ule Akra atakukujia kaburini, leo kaburi itakufinya, leo kuna kadha mainge mascorpion yanakungojea kule kaburini. Ndio sasa inapiga kelele ile nafsi mpaka viumbe vyote vilivyoko katika ardhi vinasikia isipokuwa binadamu na majini. Basi roho yake imefika baina samai wal ardhi, bado ifunguliwe mlango iingie katika ardhi, katika samai dunia, iingie mbingu ya kwanza. Mwenyezi Mungu ameapa kiapo hapo, la tufatahu lahu abwaba samaa wala yadkhuluna aljanna hata yalija aljamalu fi samil khiyat. Watu wakorofi, Watu ambao kwamba walimkanusha Mwenyezi Mungu, roho zao zinapotengana na viwili vile hazitofunguliwa mbinguni, hazitofunguliwa milango ya mbinguni. Kwa hiyo roho inapokataliwa kufunguliwa katika mlango wa mbinguni, inarudi tena katika ardhi mpaka katika ile chumba ambacho kwamba mwili wake upo. Basi wakoshi wa kumosha yule maiti wanakuja, wanamosha yule maiti. Nafsi yake iko pale, inaona yote yanayofanyika na kupiga makelele. Basi watu wakamvisha sanda, nafsi yake iko pale kona, inaona yote yanayofanyiwa huu mwili. Na iwapo ni mtu mwema iwapo ni mtu mwema, basi roho inapofika katika mbingu inafunguliwa, mbingu ya pili inafunguliwa mpaka mahali ambapo kwamba inahitajika hii roho. Na Mwenyezi Mungu ananadi kuambia malaika, pelekeni katika kaburi lake rahma, mapambo, starehe zote za peponi, fungueni rehma katika kaburi lake, ekeni nuru katika kaburi lake. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, alqabru, hii kaburi, rawdatu min riyadil janna, ni miongoni mwa mabustani ya peponi, au khufratu min khufrati nar, au ni matobwe miongoni mwa matobwe ya motoni, au magereza miongoni mwa magereza ya motoni. Sasa inategemea amali zako. Amali zako zikiwa mzuri, kaburi yako ni bustani miongoni mwa mabustani ya peponi. Amali zako zikiwa mbaya, kaburi yako ni gereza miongoni mwa magereza ya moto wa Jahannam. Fama najam fama ba'daha ila asr, faman lam yanju fama ba'daha ila asir, atakayeokoka kaburini baada yake isipokuwa ni mepesi, na asiyeokoka kaburini baada yake isipokuwa ni mazito. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Mwili ukachukuliwa ukawekwa katika kaburi, kwa sababu kutokamana na huo mchanga ndio tumewaumbeni nyinyi binadamu, kutokamana na huo mchanga tukawaregesheni, yani kule kuwazika, na kutokamana na huo mchanga tutawatoa mara nyingine. Na iwapo ni mtu mbaya anapelekwa kaburini, shamalizwa kukoshwa, akavishwa sanda, akaswaliwa, basi inapiga kelele ile roho yake, ila aina tadhhabuni, mnanipeleka wapi nyinyi? Huko ni mahali kubaya, msinipeleke, mniregesheni katika nyumba afadhali huko kwenye room kuliko mahali mnanipeleka. Lakini binadamu na majini hawasikii sauti hii, na adhabu zitaanzia pale pale katika kaburi kabla siku ya Kiyama. Na anapopelekwa binadamu katika kaburi, miongoni mwa makelele anayopiga, la talabana kama laaban kama, enyi watoto wangu na dhuria zangu, msicheze, msipumbazike na hiyo dunia kama ilivyonipumbaza mimi, nikaghafilika na amali ambazo kwamba ndio muhimu, nikaghafilika nazo, nikafanya wingi wa anasa za dunia. Na nyinyi watoto wangu, wasia ndio huo kwamba nyinyi siwapumbaze dunia. Leo nimekusanya mali za haramu na halali, nimewaacheni nyinyi, napelekwa bila chochote, lakini sabu juu yangu. Hii ndio makelele ambayo kwamba hii nafsi inapiga wakati inapelekwa makaburini. Ndio pale Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuthibitisha hayo, anasema lan tazula qadama abdi yawma alqiyama hata yusalu an arba'ati alhiswal ani umrihi fima afnahu wa ani malihi min aina iktasabuhu wa fima anfaqahu wa ani shababihi fima ablaghahu wa ilmihi madha amila bihi. Haitaondoka uwayo wa mwanadamu siku ya Kiyama mpaka ulizwe masala manne. Kwanza, umri wake aliumaliza namna gani? Ubarobaro wake uliupitikia namna gani? Na mali yake kaichuma wapi, ya halali au ya haramu? Na je, ameifanyia nini? Hayo ni masala manne utakayoyajibu siku ya Kiyama.
Kwa hiyo mali zote alizozichuma za halali na haramu ameziachia watoto na familia, lakini hisabu itakuwa juu yake. Kama ya haramu imuingize motoni, kama ya halali, je, ametolea zaka, ametolea sadaka, kaitoa katika njia ya Mwenyezi Mungu? Hayo ndiyo masala atakayoyajibu binadamu. Ishi mashita fa innaka mayit wa ilam anna dunya la dara liman dara lahu. Ishi unavyotaka kuishi ewe Muhammad, lakini ujue kwamba wewe ni maiti. Najua kwamba ewe Muhammad, dunia ni nyumba kwa yule ambaye kwamba amekosa nyumba akhira. Wa hubbi ma shita fa innaka mufariqu anhu, mpende unayetaka kumpenda, pendana nao unataka kupendana nao, lakini iko siku utafarikiana naye, edha yeye atangulie au wewe utangulie. Wa aimalu ma shita fa innaka mujizi bihi, fanya amali unayotaka kuifanya. Ukifanya mbaya, hiyo ndio utalipwa nayo. Kama tadini utudani, unavyofanya ndivyo utakavyolipwa. Ukifanya mbaya utalipwa mbaya, na ukifanya kheri utalipwa kheri. Mwanadamu ametiwa katika kaburi. Kitu cha kwanza kabla ya Munkar na Nakir kitakachomtokezea, kutatokezea kiumbe kibovu mno, kama mtu huyo alikuwa ni maasi katika ardhi, kama alikuwa ni jeuri, adui wa Mwenyezi Mungu katika ardhi, basi akishafinikwa tu bao na ule mchanga, watu hata hawajaondoka kaburini, kunatokea kiumbe chenye na sura mbaya mno, kitamuuliza hal taarifuni, je, unanijua mimi? Binadamu atamwangalia kuanzia chini mpaka juu ya utosi, asema maisha yangu yote niliyoishi katika dunia sijawahi ona kiumbe muovu mbaya wa sura kama wewe. Basi kile kiumbe kitamwambia huyu maiti au huyu bani Adam alozikwa katika kaburi, mgeni katika kaburi, mimi basi ni zile amali zako mbaya ulizokuwa ukizifanya katika dunia, ndio Mwenyezi Mungu kaniumba mimi na sura mbaya ni kuadhibu mpaka kiyama. Na kama alikuwa ni mtu mwema, mtu ambaye kwamba ameshikana na amri za Mwenyezi Mungu, watu wakishamweka tu katika kaburi, hawajaondoka katika kaburi, kutatokea kiumbe ambaye kwamba ni mzuri mno, kitamuuliza alitaarifuni, je, unanijua? Yule binadamu atasema maisha yangu yote nilioishi katika dunia sijawahi ona kiumbe mzuri kama wewe. Kitamwambia mimi ni zile amali zako mzuri, somu zako, swala zako, swadaka zako, zaka zako, kusaidia mayatima, kulisha wajane, wenye njaa. Mwenyezi Mungu kaniumba mimi nikustareheshe, nikuliwaze mpaka siku ya Kiyama. Alafu kutakuja malaika wengine ambao kwamba Munkar na Nakir watamuuliza bin Adamu, man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka. Maswali yaliyothibiti ni matatu, ndio yaliyothibiti katika Qur'an. Haya maswali matatu ndio atakaulizwa bin Adam. Munkar na Nakir wanatisha, sauti yao ni kama ile radi inayopiga na ngurumo za radi. Kule kupepesa kwa macho amefungua, kuna waka kama ile radi inaowaka wakati wa mvua za vuli, basi kuna waka namna hiyo ndani ya kaburi. Sauti wanaoitoa kuuliza man rabbuka ni kana kwamba ni radi imepiga katika mvua za vuli. Kwa hiyo ataulizwa bin Adam masala matatu: man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka. Lakini masala haya hakuna atakayeyajibu isipokuwa yule aloshikamana na amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu asema yuthabbitu Allahu alladhina amanu biqauli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Mwenyezi Mungu atawapatia tu wale walioamini kauli ya uthibitisho katika maisha yao dunia na akhera. Maana yake ni hayo masala ya Munkar na Nakir. Binadamu akiwa mwema pale kaburini, kumeandaliwa roho yake imetangaziwa kule inapofika katika baina samai wal ardh. Mwenyezi Mungu ametangazia malaika kwamba kaburi lake nendeni mkaliandae na starehe zote za peponi. Basi binadamu atakapowekwa tu pale mahali ataona kana kwamba magharibi jua linazama. Kwa hiyo atakuwa anajiandaa na ajili ya swala ya magharibi. Yeye ataona tu yuko katika dunia. Ndio tunasema kufa sio kumalizika kwa binadamu. Kwa hiyo atakuwa anajiandaa kwa swala magharibi. Basi malaika atamwambia Uliishi katika kuswali na bado wataka kuswali. Leo hakuna tena kuswali, leo hakuna tena kuswali. Basi anze kustareheshwa mpaka siku ya kiyama itakapoingia. Hawa ni watu wema. Mwenye shairi asema, aleilan mahman twala la budda min tului lfajri wala umru mahman twala la budda min dukhuli fi qabri. Umri mrefu utakavyokuwa mrefu, lakini iko siku usiku uwe mrefu utakavyokuwa mrefu, lakini iko asubuhi itachomoza, alfajiri itachomoza. Na umri uwe mrefu utakavyokuwa mrefu, lakini siku moja utatiwa katika kaburi. Kwa hiyo jiandae na safari hii. Na lengo la kuumbwa we bin Adam si kuenda katika ofisi, si kuenda katika wapi, si kuwa tajiri, si kuwa mfanyaji biashara. Haya ni mambo ambayo kwamba tumeyaleta, ambayo kwamba ni halali, hayakufaidishi wewe na lolote, lakini linakusaidia wewe na lolote. Wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun, si kuumba majini na binadamu isipokuwa wanaabudu. Wewe uwe nani uwe nani, lakini kama ibada huna, basi ni mdhalilifu mbele ya Mwenyezi Mungu. Uwe cheo utakachokuwa nacho, ibada huna, ni mdhalilifu katika dunia na kesho akhera. Wanyama, ng'ombe, ngamia, mbuzi, kondoo, ndovu na kadhalika, viliumbwa ili kumtumikia mwanadamu. Havina juu yake swala wala saumu wala zaka. Lakini we bin Adamu, viumbe vyote viko chini yako. Ng'ombe wako chini yako, punda wako chini yako, ngamia, mbuzi, kondoo. Kwa nini usiswali ewe bin Adam? Kwa nini usiswali ewe bin Adam? Kwa nini usitoe zaka ewe bin Adam? Kwa nini usitoe swadaka? Na tofauti ya bin Adamu na mnyama ni hii ibada tu peke yake. Ng'ombe yuala, ng'ombe yuaenda choo, kisha kubwa na ndogo. Ng'ombe wajamiana, yani kumwingilia mkewe na kupata watoto. Binadamu yuala, binadamu yualala, yuamka, yuenda choo kubwa na ndogo, yuajamiana. Kitu ambacho kwamba binadamu ameshinda wanyama ni ibada peke yake. Hakuna siku ng'ombe inaenda hija, hakuna siku ng'ombe inafunga, hakuna siku ngamia inatoa swadaka. Kwa nini binadamu umejiweka gredi moja na mnyama? Ili wewe utoke katika kategori ya wanyama, fanya ibada, funga, swali, toa swadaka, zaka, hija, lisha wajane, utakuwa umejitoa katika kategori ya kwamba wewe si mnyama. Wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Nabii Allah Musa alayhi salam alienda kumhoji Mola wake. Alikuwa anazungumza, ni kalimullah, azungumza Mola wake. Siku moja akamuuliza Mola wake, ya Rabbi, viumbe wote ni wako wewe, binadamu wote umewaumba wewe, kwa nini kuna habari ya peponi na ya motoni? Mimi singependa siku ya kiyama wengine watiwe peponi, wengine watiwe motoni. Napenda wote watiwe peponi kwa sababu ni waja wako, wewe ndio umewaumba, mbona wengine watiwe motoni? Mwenyezi Mungu akamteremshia wahi Nabii Allah Musa alayhi salam, amwambia, ya Musa, ewe Musa, hebu andaa shamba haraka haraka. Nabii Allah Musa akalima shamba. Alipolima shamba akapanda mahindi. Alipopanda mahindi yakawa makubwa, akapalilia, hata akavuna. Alipovuna akachukua zile tembe akazihifadhi katika maghala, na akachukua zile takataka za shamba, magugu, makarara, yote akayatia moto. Mwenyezi Mungu akamuuliza Nabii Allah Musa, umefanya nini baada ya kulima shamba na kuvuna? Akasema, nimechukua mbegu ndizo ni haja nazo, zitanisaidia katika chakula, zitanisaidia katika kupanda tena mwaka mwingine. Na yale magugu na makarara ni kati ya moto, kwa sababu kwangu hayana faida, siwezi kuyahifadhi. Basi Mwenyezi Mungu akamjibu hivyo hivyo, na mimi siku ya kiyama uliponiambia kusiwe na habari za motoni, basi kuna waja nimewaomba mimi kweli, lakini sina haja nao, hawana haja na mimi, hawakunitumikia mimi, kwa hiyo na mimi sina haja na wao, kwangu kama takataka na watia motoni, kama ulivyofanya wewe Nabii Allah Musa alayhi wasallam. Wama qadara Allah haqa qadrihi wal arda fi qabdatihi yawm al-qiyama.
Ila kauluhu taala wanufikha fi sur, siku ya Kiyama likapulizwa parapanda. Baada ya Israfili kulipuliza parapanda, viumbe vyote waliko katika mbinguni na ardhini watakufa, illa masha Allah, alamu liistithnai. Baada parapanda kupulizwa la kwanza, vitakufa vilivyoko katika mbinguni na katika ardhini, illa masha Allah, alamu liistithnai. Lamu ni herufu ya kuvua. Kuna vitu fulani havitakufa katika parapanda hiyo ya kwanza, kama Jibril, Israfil, Mikail, Israil, hamalatul arsh. Hawa ndio watakaobakia ambao kwamba hawatakufa katika parapanda la kwanza. Mwenyezi Mungu atamuuliza malakul maut, man bakia min khalqi, nani alobakia kutokamana na viumbe vyangu? Atasema lam yabuka illa Jibril wa Mikail wa Israfil wa hamalatul arsh, hakuna aliyebakia isipokuwa Jibril na Mikail na Israfil na hamalatul arsh. Mwenyezi Mungu atamwamrisha achukue roho za hao malaika. Ataanza Jibril, akuja Mikaili na Israfil na hamalatul arsh. Mwenyezi Mungu tena amuulize, mani bakia min khalqi, nani alobakia kutoka na viumbe vyangu? Atasema malakul mauti lam yabuka illa abduka dhaifu baina yadaika, hakuna alobakia isipokuwa mja wako mnyonge alo mbele yako, ambao kwamba ni malakul mauti. Allah atamwambia malakul maut, alam tasmau kauli kullu nafsi dhaikatul maut, hukusikia aya yangu katika Quran, kauli yangu inayosema kila nafsi itaonja mauti. Kullu man alaiha fan, kula alo katika ardhi alo katika mbingu atatoweka. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, na itabaki dhati ya Mola wako mwenye utukufu na mwenye utisho. Basi malakul maut atakwenda baina al arshi ya Mwenyezi Mungu na ataichukua roho yake. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kutuelezea siku hiyo, malakul maut atakapokuwa anaichukua roho yake, wangekuweko viumbe basi wangekufa na mtingishiko na ukelele wa huyu malakul maut, lakini atakuwa amebakia Allah Mwenyezi Mungu peke yake. Wakati huo anaichukua roho yake, atasema biizzatika wa jalalika, biizzatika wa jalalika law kuntu a'lamu anna sakaratil maut ashadd latalabtu minka ya rabbi an tuwaffiyani min qabli al arwahi al ibad. Biizzatika wa jalalika, ewe Mwenyezi Mungu, lau ningejua kwamba uchungu wa mauti ni uchungu kiasi hii, basi ningetafuta kazi nyingineyo kwako wewe, kama kazi ambazo kwamba malakul wengine wako nazo kuliko hii kazi ya kutoana roho. Kumbe hivi ndivyo walivyokuwa akisikia bin Adam. Basi ataitoa roho yake malakul maut na atabakia ni Mwenyezi Mungu peke yake. Hakuna kitakachokuwa kimebakia isipokuwa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Ndio pale Mwenyezi Mungu atuambia katika Quran, wayasalunaka anil jibal faqul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafa la tara fiha awajan wala amata. Allah anatueleza kwamba wanakuuliza wewe Mtume Muhammad habari za milima siku ya Kiyama, waeleze milima haitakuweko. Allah atatuma upepo utaotokea mashariki, upepo huo hautoacha mlima, hautoacha ukuta, manyumba makubwa makubwa, miti, mabonde, majabali, mawe, isipokuwa kila kitu upepo huo utasagasaga. Kisha Allah ataamrisha maji ishuke katika mbingu, maji itashuka katika mbingu, maji itatoka katika ardhini, maji itajaa katika ulimwengu mpaka juu baina samai wal ardh. Maji yalojaa mpaka imefika mbinguni yatakaa kwa takribani miaka 40,000. Maji yatakapojaa, Mwenyezi Mungu atayacha maji yalojaa baina ya mbingu na ardhi Miaka 40,000 hakuna kilicho hai. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamrisha maji iondolewe, maji itaondoka kwa amri yake Mwenyezi Mungu. Kisha dunia itabakia tupu. Dunia itakapobakia tupu, Mwenyezi Mungu ataiuliza dunia, ya dunia, aina ashjaruki, aina hajaruki, ewe dunia, iko wapi miti yako? Yako wapi mawe? Aina kusur, yako wapi majumba makubwa? Yako wapi magari? Yako wapi meli? Ziko wapi ndege? Wa aina abna muluku wal muluku, wako wapi watoto wa mawaziri, watoto wa wafalme, watoto wa magavana, wako wapi? Wa aina alladhina ashu fi khairi wa abadu ghairi, wako wapi ambao kwamba wameishi katika mali zangu na wakiabudu vitu vingine? Limanil mulku lyaum lillahi alwahidul qahar. Nani leo mfalme? Hakuna atakayemjibia Mwenyezi Mungu isipokuwa Mwenyezi Mungu nafsi yake kwa nafsi yake ikijibu lillahi alwahidul qahar. Hakuna kilichobakia isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja kisha mwenye nguvu. Mashehe hawatakuweko, maraisi hawatakuweko, mawali hawatakuweko, mitume hawatakuweko, manaibu hawatakuweko, manaibu wa rais hawatakuweko, mawaziri hawatakuweko, ma MCA hawatakuweko, ma MP hawatakuweko, wafanyaji biashara hawatakuweko. Atabakia ni peke yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ardhi itabakia tupu takriban miaka 120,000, 120,000 dunia ni tupu. Mwenyezi Mungu akiuliza dunia masala kama hayo, na dunia ikijibu Mwenyezi Mungu nafsi yake kwa nafsi yake akijibu lillahi alwahidul qahar. Kisha Mwenyezi Mungu ataamrisha mvua ya manii inyeshe. Mvua hiyo ya manii itanyesha, na baada ya mvua ya manii kunyesha itajaa maji yake katika ardhi. Maji yale mili itamea tena katika makaburi zao, ikiwa inasubiri parapanda la pili pulizwe, mili, kaburi zipasuke, mili kama hiyo itoke iende katika mahshar. Tuachie habari hapo za mahshar. Mili imepasuka, kaburi zimepasuka, mili imemea, inangojea parapanda la pili likipulizwa, nafsi zote zinatoka katika ile parapanda, zinaingia kila nafsi katika mwili wake ndani ya kaburi. La yatinna ala nasi yuhibbuna khamsa wa yansauna alkhams. Itakuja zama, itafika zama. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikimalizia episode 2 au part 2 ya mauti, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema itafika zama au yaja zama hapo kwamba binadamu watapenda mambo matano na watasahau mambo matano. Yuhibbuna dunia wa yansauna al-akhira, watapenda dunia, wataikendea mbio dunia, wataifanyia kazi dunia, watasahau akhera. Akhera kwa wao haitakuwa ya maana yoyote, haitakuwa na faida kwa wao lolote. Binadamu fikiria zake zote ni dunia. Vipi nitapata mali nyingi? Vipi nitapata cheo kikubwa? Vipi nitaendelea? Vipi nitakuwa mheshimiwa? Mtume asema yuhibbuna dunia wa yansauna al-akhira, lakini hawana habari na akhera. Hakuna mwenye anafikiria akhera yangu nitaipata namna gani. Jambo la pili, yuhibbuna makhluq wa yansauna al-khaliq, wanapenda viumbe, wanamsahau muumba ambaye kwamba ni Mwenyezi Mungu. Mtu apenda mkewe, mtu apenda mtoto wake, lakini aliomba mkewe ni Mwenyezi Mungu, hana habari naye. Yuhibbuna kusur wa yansauna alqubur. Itafika zama watu wanapenda majumba yao, ako tayari kumwaga damu kwa majumba ya urithi, ako tayari kuua kwa sababu amiliki manyumba, lakini watasahau makaburi. Yuhibbuna almal wa yansauna alhisabe. Itafika zama watu watapenda mali, wawe na mamilioni, lakini watasahau kwamba milioni hizo atakuja kuulizwa nazo, itakuja kufanywa hesabu juu yake. Itafika zama yuhibbuna dhunub wa yansauna tauba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema itafika zama watu watakuwa wanafanya madhambi, wanapenda kufanya madhambi ya dhahir na siri, lakini wamesahau tauba. Mpaka hapa Takuwa nimemaliza part 2 ya mawaidha yangu mauti. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.